Usiniache.
Sema nami usiniache.
Sema nami usiniache.
Sema
Sema nami usiniache.
Sema nami usiniache.
Sema nami usiniache. Sema nami usiniache. Sema nami Bwana Yesu. Sema nami Bwana Yesu.
Sema nami Bwana Yesu. Sema nami Bwana Yesu.
Sema nami nakuamini.
Baba, Baba yangu ninakuamini.
Oh. Sema nami nakuamini. Sema nami nakuamini. Sema nami nakuamini.
Baba,
Sema nami nakuamini. Sema nami nakuamini. Oh.
Baba yangu ninakuabudu.
Sema nami nakuamini.
Baba, sema nami nakusikiza.
Oh. Sema nami.
Nakusikiza.
Sema nami nakuamini. Ninaomba usiniache.
Baba, ninaomba usiniache.
Niko hapa Bwana Yesu.
Ninaomba usiniache.
Niko hapa Jehova.
Ninaomba usiniache.
Ninaomba usiniache.
Baba, ninaomba usiniache. Ninaomba usiniache. Ninaomba usiniache.
Ninaomba usiniache.
Baba, ninaomba usiniache.
Oh Bwana.
Ninaomba usiniache. Ninaomba usiniache.
Ninaomba usiniache.
Baba, ninaomba usiniache. Ninaomba usiniache. Ninaomba usiniache.
Ninaomba usiniache.
Baba, ninaomba usiniache. Ninaomba usiniache. Ninaomba usiniache.
Ninaomba usituache.
Baba, tunaomba usituache. Tunaomba usituache. Tunaomba usituache.
Ninaomba usiniache Baba.
Ninaomba usiniache. Ninaomba usiniache. Ninaomba usiniache.
Ninaomba usiniache.
Baba, ninaomba usiniache. Ninaomba usiniache. Ninaomba usiniache.
Baba, naomba tuma msaada. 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 Baba, naomba. Ambia Bwana.
Tuma msaada.
Baba, naomba tuma msaada. Baba, naomba tuma msaada. Nimeachwa peke yangu, tuma msaada. Baba, naomba.
Tuma msaada.
Baba, naomba tuma msaada. Baba, naomba tuma msaada. Baba, naomba tuma msaada.
Kolokoloni, tuma msaada. Baba naomba, tuma msaada. Baba naomba, tuma msaada. Baba naomba, tuma msaada. Ndugu zangu wameniacha, tuma msaada. Baba naomba, tuma msaada. Wazazi wangu wameniacha, tuma msaada. Baba naomba, tuma msaada. Nimeachwa peke yangu, tuma msaada.
Baba naomba, tuma msaada.
Baba naomba, tuma msaada. Baba naomba, tuma msaada. Ndugu zangu wamenitupa, tuma msaada. Baba naomba, tuma msaada. Wameniacha peke yangu, tuma msaada. Baba naomba, tuma msaada. Dada zangu wameniacha, tuma msaada. Baba naomba, tuma msaada. Siwezi Bwana bila wewe, tuma msaada. Baba naomba, tuma msaada. Baba naomba, tuma msaada. Baba naomba, tuma msaada. Nimeachwa peke yangu, tuma msaada. Baba naomba, tuma msaada. Watu wengi wamenikataa, tuma msaada. Baba naomba, tuma msaada. Baba naomba, tuma msaada. Baba naomba, tuma msaada. Walisema sitaendelea, tuma msaada. Baba naomba, tuma msaada. Waliniapa sitaendelea, tuma msaada. Baba naomba, inua mikono yako.
Msaada.
Baba twaomba, utume msaada. Baba naomba,
Tuma msaada.
Baba naomba,
Baba naomba, tuma msaada.
Nimewaleta maisha yangu mikononi mwako ili nisiaibika. Nimeyaleta maisha yangu Bwana,
Maisha yangu,
maisha yangu nayaleta kwako.
Mikononi mwako ili nikuabudu.
Nimeyaleta maisha yangu mikononi mwako ili nikuamini. Nimeyaleta maisha yangu mikononi mwako ili nikuabudu. Nimeyaleta maisha yangu mikononi mwako ili nikuamini. Nimeyaleta Maisha yangu mikononi mwako ili nikuabudu. Nimeyaleta maisha yangu mikononi mwako ili nikuabudu. Nimeyaleta maisha yangu mikononi mwako
ili nikuabudu.
Nimewaleta watoto wangu mikononi mwako ili nikuabudu. Nimeyaleta maisha yangu mikononi mwako ili nikuabudu. Ambia Bwana umeyaleta maisha yako. Ongea na Bwana Yesu, mwambie asubuhi leo umeyaleta maisha yake mikononi mwako. Ambia Bwana maisha yako umeyakabidhi mikononi mwa Mungu. Ongea na Mungu Bwana, ongea na Bwana Yesu, ongea na Bwana Yesu, mwambie maisha yako umeyaleta mbele za Bwana. Ongea na Bwana Yesu, ongea na Bwana Yesu, ongea na Bwana Yesu. Bwana, asubuhi leo maisha yangu nimeyaleta kwako Bwana, nimeleta maisha yangu mbele zako, nimeleta maisha yangu kwako Mungu ili nikuabudu. Nimeleta maisha yangu kwako ili Jehova uinuliwe, ili Jehova utukuzwe katika jina la Yesu. Bwana, asubuhi leo uinuliwe, asubuhi leo utukuzwe, asubuhi leo ninakuabudu Bwana, ninakuabudu Bwana Mungu, ninakuabudu Baba katika jina la Yesu. Ninakuinua Bwana, ninakutukuza, maana hakuna mwingine, hakuna aliye kama wewe, hakuna kulinganishwa na wewe, hakuna kufananishwa na wewe. Ni wewe tu muweza, ni wewe tu mwenye nguvu, ni wewe tu mwenye mamlaka, ni wewe tu Bwana wa mbinguni, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana. Maisha yangu nayakabidhi mikononi mwako, maisha yangu yako mbele zako Mungu, maisha yangu yako kwako. Oh Bwana, nisaidie, maana sina mwingine wa kunisaidia. Nisaidie Bwana, sina mwingine wa kumpa maisha yangu, sina mwingine Bwana, sina mwingine wa kumpa maisha yangu, sina mwingine Bwana, sina mwingine. Asubuhi ya leo Bwana, sina mwingine. Asubuhi ya leo ni wewe tu pekee. Asubuhi ya leo najiachilia kwako. Asubuhi ya leo navunjika mbele zako nikisema ni wewe. Maisha yangu Bwana nayaleta kwako, nisiaibike. Maisha yangu, watoto wangu, jamii Bwana naileta kwako, nisiaibike. Maisha haya nayaleta kwako, nisiaibike. Bwana Jehova, Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie. Sina mwingine wa kumpa maisha yangu, sina mwingine Bwana, sina mwingine Baba, sina mwingine Jehova, ni wewe tu Bwana, sina mwingine Jehova, sina mwingine. Oh Jehova, sina mwingine, sina mwingine Bwana Yesu, sina mwingine Bwana Yesu, sina mwingine Bwana Yesu, sina mwingine. Mimi ni udongo mbele zako. Oh Bwana, sina mwingine, sina mwingine wa kumpa maisha yangu. Asubuhi ya leo naweza nikampa mwanadamu maisha, oh, lakini hawezi akayabeba, hawezi akavumilia. Mungu, sina mwingine, sina mwingine. Oh Jehova, Jehova Bakai, sina mwingine, sina mwingine Bwana Yesu, sina mwingine Bwana Yesu, sina mwingine Baba, sina mwingine, sina mwingine Jehova. Ni wewe tunaweza kumpa maisha yangu, ni wewe tunaweza ukanisaidia, ni wewe tunaweza ukanisaidia. Nisaidie leo Bwana, nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie, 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 nisaidie. Oh Bwana, nisaidie.
Mbele zako ninainama, mbele zako ninavunjika, mbele zako ninainama Bwana, mbele zako navunjika, nikisema ni wewe. Mbele zako Baba ninainama nikisema ni wewe. Mbele zako ninainama nikisema ni wewe. Oh my God, ni wewe tu Jehova, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Jehova, ni wewe unayeweza. Umenitoa mbali, huko umenitoa Bwana, siwezi nikajitoa. Huko umenitoa Baba, siwezi nikajitoa. Umenitoa mbali, umenitoa mbali Bwana, umenitoa mbali, umenitoa mbali Bwana, nikiwa mtoto mdogo Mungu umenitoa mbali, hakika umenitoa mbali, hakika umenitoa. Oh, Bwana Yesu ni wewe, Bwana Yesu ni wewe, Bwana Yesu ni wewe, ni wewe, ni wewe. Oh, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Jehova, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe nimebaki na wewe. Oh. Wale wengine wamenikataa Bwana Yesu, ni wewe tu nimebaki na wewe, ni wewe Bwana Yesu. Niseme nini mbele zako Bwana? Baba, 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 Baba.
Shakata ya balabaganda, oh shakala la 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 bazoka, oh shakata ya balabaganda, oh shanda la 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 la, oh shakata la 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 ba, oh shanda ya ma. Bwana nipe neema, nipe uwezo wako na nguvu, nipe mamlaka yako asubuhi ya leo, nisaidie asubuhi ya leo Yesu, nisaidie Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie Jehova, nisaidie Jehova asubuhi ya leo, nipatie neema na kibali, nipatie uwezo wako na nguvu zako, nipatie mamlaka asubuhi ya leo, nipatie neema. Siwezi bila wewe, hii safari ni nzito, hii safari ni nzito Jehova, siwezi bila wewe mtakatifu wa enzi, siwezi bila wewe katika jina la Yesu, siwezi bila wewe Jehova, siwezi bila wewe Mungu wa neema, siwezi bila wewe mtakatifu wa enzi, siwezi bila wewe Jehova, siwezi bila wewe katika jina la Yesu, hasiwezi Jehova. Oh my Father, nipatie neema mpya, nipatie kibali kipya, nipatie neema mpya. Nimekukimbilia asubuhi ya leo, nimekukimbilia mtakatifu, nimekukimbilia mfalme, nimekukimbilia Jehova, sina mwingine. Niende wapi mtakatifu? Niende wapi? Bila msaada wako siwezi, bila msaada wako sitaweza, bila msaada wako sitaweza, bila msaada wako sitaweza. Nitumie msaada wako, nitumie msaada. Ambia Yesu akutumie msaada asubuhi ya leo. Mwambie bila msaada wa Bwana hautaweza, bila msaada wake Bwana, bila msaada wa Yesu Kristo hautaweza, bila msaada, bila neema ya Yesu Kristo hautaweza, katika jina la Yesu. Bila msaada wa Yesu hatuwezi, bila msaada wa Yesu. Oh my Father, my Redeemer, my God, bila msaada wako hatuwezi, bila neema yako siwezi, bila neema yako siwezi, bila msaada wako siwezi. Mimi ninaweza nikachoka, mimi ninaweza nikashindwa, bila msaada wako siwezi. Nipatie msaada asubuhi ya leo, ninaomba msaada wako, ninaomba msaada wako Bwana Yesu, msaada wako, msaada na uwezo wako, msaada na kibali chako, msaada na nguvu zako, msaada asubuhi ya leo. Mwambie Bwana msaada wake, mwambie Bwana akupatie msaada wake katika maisha yako. Mwambie Bwana msaada wake, mwambie Bwana msaada. Oh Bwana Yesu, msaada wako ninauhitaji, msaada wako ninautaka, ninataka msaada wako. Siwezi bila msaada wako. Ninaomba msaada wako, ninaomba msaada wako, ninaomba msaada wako katika maisha yangu, msaada wako katika jina la Yesu. Oh, rabagando rimalabalabaganda yaba shakata yabalabazota lekata yabalabazando rimalabalabashanda yaba lekete yebeshando rimalabakando yabalabazada. Msaada wako maishani mwangu, msaada wako katika jina la Yesu, msaada mwana wa Mungu, msaada hapa na Omega, msaada katika jina la Yesu. Ninaomba msaada wako, ninaomba msaada wako, siwezi bila wewe. Oh. Shakadalalalalabagunda, ushakadalalalabazika. Yesu naweza, hakuna Mungu kama wewe Jehova. Naomba msaada wako maishani mwangu, sitaweza bila wewe Jehova. Ninaomba msaada wako unisaidie. Ni wewe, ni wewe Bwana juaye maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana juaye maisha yangu. Worship with the spirit. Ni wewe, ni wewe Bwana juaye maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana juaye maisha yangu. Ai, ni wewe, ni wewe Bwana juaye maisha yangu.
Maisha yangu. Ai, ni wewe ninapochoka, juaye maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ai, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ai, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ai, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ai, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ai, ni wewe ninakuomba, juaye maisha yangu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ai, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ai, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ai, ni wewe ninakuita, ujuaye maisha yangu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ai, ni wewe ninakuabudu, juaye maisha yangu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ai, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ai, ni wewe ninakuomba, juaye maisha yangu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ai, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ai, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ai, ni wewe ninakulilia, juaye maisha yangu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ai, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu. Ni wewe,
Ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ni wewe ninakuamini, juaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ninaomba kumbuka maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ai, ni wewe ninakuomba, juaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ai, ni wewe ninakulilia, juaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ni wewe ninakulilia, juaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ni wewe ninakutegemea, juaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Mwambie Bwana anajua maisha yako. Ai, ni wewe ninakutegemea, juaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Kama ni wewe Bwana, badilisha maisha yangu.
Kama ni wewe Bwana, badilisha maisha yangu.
Ai, kama ni wewe Bwana, badilisha maisha yangu.
Kama ni wewe Bwana, badilisha maisha yangu.
Ai, kama ni wewe Bwana, badilisha maisha yangu.
Kama ni wewe Bwana, badilisha maisha yangu.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Ai, Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Ai, Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Mungu mwenye uwezo, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Mungu mwenye neema, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Ai, Bwana mwenye uwezo, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Ai, Mungu mwenye nguvu, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Ai, Mungu mwenye neema, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Ai, Bwana mwenye nguvu, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Ai, Mungu mwenye nguvu, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Badilisha historia yangu.
Badilisha historia yangu.
Ai, badilisha historia yangu.
Badilisha historia yangu.
Ai, badilisha maisha yangu.
Badilisha maisha yangu.
Ai, badilisha maisha yangu.
Badilisha maisha yangu.
Ai, badilisha maisha yangu.
Badilisha maisha yangu,
Aibadilisha maisha yangu,
badilisha maisha yangu.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana, badilisha
Historia yangu.
Mungu mwenye nguvu, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana,
Badilisha historia yangu.
Mungu mwenye uwezo, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana, badilisha
Historia yangu.
Inua mikono yako juu.
Kile moko maku
Bwana, ni asante asubuhi ya leo kwa neema na kibali chako.
mwini mubeki kwa cheni chomu kwa mumo na chendi chako.
Inuliwa siku zote, ukatukuzwe na uabudiwe, kwa maana unaishi.
Ukilo menayo nthi no kataithwe no ithaithwe nundu niwikala.
Na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Ni syitwani ya Yesu twabona kwiki.
Amen.
Amen.
Naomba tuketi
Kule twikale nthi
na tuweze kuchukua sadaka zetu
na tuyose nthembo situ
tulete kwa madhabahu.
tuwete kithembeoni.
Chukua sadaka yako ya kizazi
Osa nthembo yaku ya kisiao
na Bwana ataenda kukubariki.
na Mwĩai nũkũyĩtoathima.
Tufanye hivyo kwa haraka
Twike kwa mituki
na Mungu wa mbinguni atakuwa nawe.
na Ngai wetu ni nukwitha vamwe naku.
Lete sadaka yako, njiletee,
Nthembo yaku vambe wiyete
na Bwana atatenda wema
na Ngai nũkwĩka nesa
katika jina la Yesu Kristo.
Syĩtwa na Yesu Kristo.
Tunashukuru Mungu kwa kutunyeshea mvua
Tutungia Ngai muvea kwa kutuisya mbua
na kwa sababu ya kuwa upande wetu.
na kwitha ngaliko yitu.
Kama Mungu angekuwa upande wetu,
Keka Ngai ndanaĩ ngaliko yitu,
adui angetumeza tukiwa hai,
maitha metha manatumelilye twi thayu,
lakini Mungu ako upande wetu.
indi Ngai e ngaliko yitu.
Amen.
Amen.
Bwana bariki sadaka zetu
Mwĩathima nthembo situ na isitikila Syĩtwa na Yesu twavoya.
na usipokee. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen.
Amen.
Nataka tuingie kwa Biblia
Nenda tulike nthĩnĩ wa Biblia
na Mungu atatusaidia.
na Ngai nũkũtũteithia.
Na tafadhali Asha, mko watatu, mkuwe mnasaidia watu wazee. Kama Kalibe.
Atetheesye mwĩare tũtetheesya iveti ngũũ.
Mama kama huyu hawezi sumbuka akileta sadaka na mko hapa.
Mwĩtu twonda letha ndathĩnĩka kwete nthembo.
Ikifika wakati wa sadaka mnaenda kwake,
Kĩvindani ya kumya nthembo mũkaivala ũĩ.
mnampelekea kikapu, anaweka sadaka.
Mũkamũtoea nthembo kĩkavũ akaumya nthembo.
Nataka kufundisha asubuhi ya leo
Nienda ũvundisye kwakyanĩ kya ũmũnthĩ
6 important people in your life. Watu sita wa maana katika maisha yako.
Andu thanthatu ala mavata nthĩnĩ wa thayũ waku.
Watu sita wa maana katika maisha yako.
Andu thanthatu mavata thayũnĩ waku.
Na ninaomba mtu aandike,
Nikule mundu aandike
na haina ile kitu tunawekanga Sunday. Wache hiyo inalia vibaya. Si inatoa picha. Sitaki hiyo ya picha. Ile unawekanga ile keyboard ndogo. Ikikosekana hapo ufunge hapo kwa keyboard kandogo. Kuna watu sita ambao ni wa maana katika maisha yako.
Kwi andu thanthatu ala mavata nthĩnĩ wa thayũ waku.
Na ninataka kukujulisha hao watu ndio katika maisha yako uheshimu hao watu.
Nenda kutavya andu aa nthĩnĩ wa thayũ waku ũmanengae ndaĩa.
Kwa sababu bila hao watu
Nũndũ vate andu aa
kuna mahali maisha yako haitafika.
ve vala thayũ waku ndesa ũvika.
Na hao watu wakiwa katika maisha yako,
Na andu aa me nthĩnĩ wa thayũ waku
kuna mahali maisha yako itaenda.
ve vala thayũ waku ũi.
Mtu wa kwanza wa maana katika Maisha yako
Mundu ambe wa vata nthini wa thayu waku
ni mtu anaitwa man of God ama your spiritual father,
kana muthukumi wa Ngai kana ithe akwa kiveva.
mtu ambaye ni baba wako wa kiroho
Yani ithe akwa kiveva
ni wa maana sana katika maisha yako.
ni wa vata muno nthini wa thayu waku.
Maana Biblia inasema katika kitabu cha First Corinthians chapter 4 verse 15,
Akorintho mbe 4:15.
Wakorintho wa kwanza 4:15. Kwa kuwa ijapokuwa mna waalimu 10,000 katika Kristo,
ijapokuwa mna walimu 10 katika Kristo,
walakini hamna baba wengi.
lakini hamna baba wenu.
Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu
Maana mimi ndiye niliwazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
kwa njia ya Injili.
Unastahili kuwa na baba ambaye amekuzaa kwa njia ya wokovu.
Wale kwitha na ithe waku ula guciaite kwa nzia yotangiyo.
Unaweza kuwa na walimu wengi, lakini baba ni mmoja.
No withe wina abundisya aingi lakini ithe numwe.
Baba wa kiroho wa mtu ni mmoja.
Ithe wa mundu wa kiveva numwe.
Na ni vyema kuwa na baba wako wa kiroho,
Na nusia kwitha wina ithe waku wa kiveva.
mtu ambaye unamheshimu, mtu ambaye unamjua, mtu ambaye unajua imani yake, na ambaye amekutoa kwa giza
Mundu ulo munenga ntaiya. Mundu ulo mwisi. Mundu ulo wisi mwikio wake. Nola ndi ukumije kivinduni.
akakuleta kwa nuru.
Akakwete chenini.
Baba ambaye hawezi akakuondokea.
Ithe ulo tona ukwivetangia.
Baba hufurahia wakati mwana amerudi nyumbani,
Ithe nutania ila mwana wasyoka musi.
lakini wale wana wengine hawafurahingi.
Ini ciana ile ingi itana.
Mwana akirudi nyumbani, kama alikuwa ameenda, baba huwa anafurahia, na ni furaha ya baba mwana kurudi.
Kana kasyoka musi. Kere niendete. Ithe nutana. Na ila yutani wa ithe mwana kusyoka musi.
Lakini wale watoto wengine huwa wanaona ni kama kuna kitu watanyang'anywa,
Indi ciana ila ingi mona atabe kindu mekobenwa.
wanamchukia ule mtoto.
Makambiyo mena kalakana.
Naye baba hawezi akachukia mtoto wake.
Na indi na kethe ndesome na kana kake.
Jinsi mtoto alivyo, baba huwa anasema ni mtoto wake.
Undu kana kailie. Niwa undu kana kailie ithe ni wasiakani kana kakwa.
Hata kuwa mlemavu, ni mtoto wa baba, na baba hufurahia mwana wake.
Ona kethe ni kiwete. No mwana wethe. Na mwa ithe nutani ya mwana wake.
Wakristo tunastahili kuwa na baba.
Aendo tole dhakwitha na ithe witu.
Unaweza kuwa na walimu.
No twithe na abundisya.
Walimu ni wale watu wanaweza kumbilia neno,
Yani alimu na alabundisya matonya kutavya ndeto.
wale watu unaweza patana na wao wakumbilie neno,
Andu ala tonya kumana makautabia ubo.
lakini hawakukuzaa kiroho, hawakukuombea toba, hawakukufundisha kukaa ndani ya wokovu.
Indi mayao sia kiveva. Mayao boyo tangiyo. Mayao bundisya. Kwikala nthini wa tangiyo.
Baba ni yule mtu ambaye mmekaa naye sana,
Ithe nula wikalite nake muno.
amekukuza kiroho, ukajua Mungu, ukajua mambo ya Mungu, na ukajijua wewe mwenyewe.
Abundije kiveva. Ukamana Ngai. Ukamana maundu ma Ngai. No kemana. We mwene.
Huyo ni baba wako wa kiroho.
Usini wethe waku wa kiveva.
Unaweza ukapatana na walimu, lakini baba hautamupata, huyo ni mmoja.
No komane na abundisya. Indithe ndukamwithio ngisino umwe.
Walimu wanaweza wakakutaka ukawasaidie,
Abundisya. Ya no mukomane ukamutethie.
maana una kitu kizuri ndani yako ulikifundishwa kukifanya.
Nundu wina kindu kiseo nthini waku. Wabundiwe kukika.
Wanaweza kukuchukua ukawasaidie, lakini baba anakuanga amebeba kitu cha mwana kinaitwa destiny ama hatima, mwelekeo.
No makwose. Ukamatethie. Indithe etha kwire kindu cha mwana. Kana kitawa muthia. Kana mutalatala.
Bwana asifiwe.
Mwina taiwe.
Baba anakuanga na hatima ya mtoto,
Ya mwa itheni witha na muthia wa kana.
mahali mtoto ataenda kumalizia maisha.
Wala kana ke yuminukilia thayu wako.
Bwana asifiwe.
Mwina taiwe.
Kwa hivyo lazima ukuwe na baba wa kiroho unayemwamini.
Kwa uno ngina withe na ithe waku wa kiveva. Ulwa mukie.
Mtu anatoanga fungu la kumi wapi?
Mundu umese kilungu cha 10 ba kwethe ti kwa abundisya.
Kwa baba, si kwa walimu. Hata ukienda kufanya kazi
Ona wathi thukuma kwa Ilovi.
Usitoe fungu la kumi kwa walimu wale wanakufundisha.
Ndukaumie kilungu cha ikumi kwa abundisya ala mekuvundisya ku.
Kule unaenda ibada.
Kũu ũi ũthaithinĩ.
Fungu la kumi unatuma nyumbani kwa baba yako.
Kilungu cha ikumi. Ũtũmaa mũsyĩ kũla kwĩ ĩthe waku.
Uliza mtu baba yako ni nani wa kiroho.
Kũlya mũnyanya ĩthe waku nĩ wĩva wa kĩveva.
Ukienda kufanya umeindi, ukienda kufanya umeindi Nairobi, na muende kanisa na mundosi wako, usitoe fungu la kumi kule mnaenda kanisa.
Wathi ũthũkũma maindi. Wathi ũthũkũma wĩa nyũmba Ilovi. Noithi kanisa na mũdosi waku. Ndũkaumie kĩlungu cha ikumi kũu ũi.
Unatoa kwa baba wako wa kiroho ambaye ndiye baba unayemwamini, ambaye ukipatwa na shida utamgeukia, umwambie baba, niko na hii shida.
Umasya kwa ĩthe waku wa kĩveva. Ũla nĩ wethe. Ũla ũmwĩkĩĩe. Ũla wakwatwa nĩ thĩna. Ũkamũvĩndũkĩa. Ũmwĩe tata, nĩna thĩna.
Mwalimu hatakusaidia ukiwa na shida, atakuondokea.
Mũvundĩsya ndakaũteithya wĩna thĩna. Akakwivetangia.
Haujasikia hiyo?
Ndũneew'a.
Mwalimu ukiwa na shida atakuondokea.
Mũvundĩsya wĩna thĩna akevetanga.
Hebu nikuulize, mtoto akivunjikia mkono shuleni,
Akakũkũlya. Kana katulikila kw'oko vaya sukulu.
ni mwalimu huwa anatibu huyo mtoto?
Na nĩ mwalimu ũiitĩthasya kana ku?
Anaitiangwa nani?
Etiawa mũsyai wake.
Mzazi. Unaambiwa huyu mtoto wako amevunjika mkono,
Ũkatavw'a. Mwana waku nĩwatũlĩka kw'oko.
wewe chukua.
Wesa.
Sisi ni walimu, tunajua tusaidie hapa shuleni, tukimtuma soko aende, kama ni michezo atuchezee,
Ithe twĩ alimũ. Twĩsĩ twamũtũma soko athi. Ketha nĩ mathaũ atũthaũkĩe.
lakini sisi ikifika mahali pa mtoto kuhitaji baba,
Ĩndĩ ithyĩ twavika vandũ. Pavika vandũ va kwenda ĩthe.
tunaita mzazi.
Nĩtwĩtaa mũsyai.
Katika ulimwengu wa rohoni uko hivyo.
Nthĩnĩ wa nthĩ ya kĩveva kũilyĩ ũu.
Ukienda Nairobi, hakuna pasta utakaa na yeye kule town ukupatie fungu la kumi na akuje kukuzika ukikufa.
Wathi Ilovi. Kwe vai vasita ũkekala nake kũu. Ũmũnenge kĩlungu kya ĩkũmi. Na ndoka kũthika wakw'a.
Ukikufa hata ajuangi kwenu, hata akujangi.
Wakw'a. Ona ndamanyaa kwenyu. Ona ndokaa.
Wacha upatwe na chadhi, hawezi kuja kwa sababu yeye ni mwalimu.
Eka ũkwatwe kyathĩ. Ndesauka. Nũndũ we nĩ mũvundĩsya.
Lazima uelewe pasta wako ambaye anaweza akasimama na wewe.
No nginya ũmanye ĩthe waku nĩwe ũtonya ũngama naku.
Bwana asifiwe.
Mwĩnatawe.
Siku ingine niliona Kabila ameshikwa hapa, akanipigia simu, "Pasta, nimeshikwa, kuja."
Kabila no akwatwa na angu na Yesu mwambia kwa pastor.
Akiwa hapo nikaenda, kwa sababu mimi ni baba, na hakupigia brother yake kwa sababu anajua mimi ndiye baba, akaita baba, na mimi nikaacha mambo yote nikakuja, maana ni mimi ni baba, naongea mambo ya baba.
E baunathi. Nũndũ nye nĩ ĩthe. Na ndakũnĩa mwana inya. Nũndũ nĩwĩsĩ ninyie ĩthe. Eete ĩthe. Nakwa natie maũndũ onthe. Nooka. Nũndũ nakwa nĩ ĩthe. Nĩneenea maũndũ ma ĩthe waku.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwĩnatawe.
Kuwa na baba wako wa kiroho.
Kwĩtha na ĩthe waku wa kĩveva.
Na wakati mwingine nilikuambia hapa, baba wako wa kiroho, sikizeni, ni mzuri sana hata kuliko yule baba amekuzaa kimwili.
Na mavinda maingĩ naũtavisya ĩthe waku wa kĩveva. Ĩthukĩĩsyei. Nĩ mũseo mũno. Ona kũvĩtũka ĩthe waku ũla ũkũsyaĩte kĩmwĩĩ.
Inawezekana huyu James nimempea vitu nyingi sana hajawahi pewa na babake kumzaa.
Nĩvatonyeka
Bwana asifiwe.
Mwĩnatawe.
Nimempea vitu nyingi kuliko yule baba amemzaa, na ninamjali hata kuliko baba amemzaa.
Anengete syĩndũ mbingĩ kũvĩtũka.
Baba wa kiroho ni very important sana katika maisha yako.
Ĩthe wa kĩveva nĩ wa vata mũno nthĩnĩ wa thayũ waku.
Bwana asifiwe.
Mwĩsĩ natawe.
Salimia mtu muulize, who is your father?
Kethya mũnyanya ũmũkũlye nũũ ũla ĩthe yaku.
Who is your spiritual father?
Nũũ ũla ĩthe waku wa kĩveva.
Mtu ambaye ukiwa na shida anakuwa concerned, anasimama na wewe.
Mũndũ ũla wĩna thĩna wĩthaa e vamwe naku. Akaũngama naku.
Baba wa kiroho.
Ĩthe wa kĩveva.
Saa zingine nasimama na wewe hata nakosa usingizi.
Mavinda angĩ nĩũngamaa naku nginya too ũkaa.
Na saa zingine babako amelala.
Na ĩthe waku saa ingĩ mavinda angĩ nũkomete.
Baba wa kiroho ni wa maana sana na wa kuheshimika katika maisha yako.
Ĩthe wa veva nĩ wa vata mũno. Na ũnewa ndaĩa nthĩnĩ wa thayũ waku.
Make sure uko na relation nzuri na your spiritual father.
Ĩkĩĩthasya yani wĩna ngwatanĩo nzeo na ĩthe waku wa kĩveva.
Sijasema usipende wazazi.
Nakwĩa ndũkaiye.
Sijakwambia usipende wazazi.
Nakwĩa ndũkende asyai maku.
Sijakwambia usipende wazazi.
Nakwĩa ndũkende asyai maku.
Ndinakwĩa ndukende asyai maku.
Ndinakwĩa ndũkende asyai maku.
Lakini baba wa kiroho mtambue katika maisha yako.
Ĩndĩ ĩthe wa veva mũtambũe vyũ nthĩnĩ wa thayũ waku.
Utajua siku moja.
Ũkamanya mũthenya ũmwe.
Utajua siku moja.
Ũkamanya mũthenya ũmwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wa maana sana.
Mwĩsĩ natawe. Nĩ wa vata mũno.
Unajua baba wa kiroho anaoccupy spiritual na physical.
Niwisile wa veva ye athukuma kiveva na kimwi.
Anashika zote,
Akakwatanisya kwonthe kiveva na kimwi.
kiroho na kimwili, zote anashika na anakuwa hapo kwa sababu yako.
Akakwatanisya syonthe na ethaa vau nundu waku.
Always a father is there for the daughter or for the son. A leader.
Ethaa vau kwa mwana, kwa mwitu asa na kwa mwana asa.
Na ndio Biblia inasema muwaheshimu mababa wenu wa kiroho, maana wanakesha usiku kucha
Nacho maandiko mekwasyo manenge ndaia maithe menu maveva nundu makesha utuku muima maimuvoyea malyaile mathayu menu ni kana mwikalike nthini wa muisyo.
wakiwaombea, wakiangalia maisha yenu, msiingie kwa hatari. Baba wa kiroho.
Ithe wa veva
Bwana Yesu asifiwe sana.
nusinatayo ithe wa veva akaungama
Baba wa kiroho anasimama. Kwa hivyo mkuwe na waalimu, lakini usikuwe na baba wengi.
mwithe na ndisya indi ndukethe na maithe aingi
Don't do any pastor your father.
ndukatwikithye pastor yoyote kana ithe waku aye
No. You have one father.
ithe wina ithe umwe acio angi na abundisye maubundisye indi
Hao wengine ni walimu wakufundishe, lakini ujue baba yako ako wapi.
noimanya ithe waku eva
Mtoto akiwa na miaka 5,
kana kena miaka 5
hata mama olewe,
ona inya akatwawa
anakuanga anajua babake.
niwithaa esi ithe
Hata uolewe na yeye akiwa na miaka 5, anajua baba.
ona akatwaaniwa nake na miaka 5 withaa esi ithe
Sawa? Anajua the real father.
ithe
Bwana asifiwe.
unatawe ona akathiva
Hata aende wapi, anajua baba yake wa kweli.
niwithaa esi ithe wake waw'o
Hata ufanye nini, anajua real father.
ona ukekata niwisi ithe wake waw'o
Isipokuwa kuwa mjinga.
ateo akethe mutumanu
Salimia mtu mwambie, isipokuwa kuwa mjinga, jua baba yako.
kethe muthenya umwe ateo ketha uketha i mutumanu
Jua baba yako.
manya ithe waku.
Number 2, mtu wa pili ni menda wako, mtu aliyekulea.
Mundu wa keli, mundu wa keli ni mundu ula ukuete.
Mtu wa maana sana, mtu aliyekulea.
Mundu wa vata muno ni mundu ula ukuete
Maana mtu aliyekulea unakuanga na tabia yake.
nundu mundu ula ukuete withaa na mutwile wake
Aidha ulilelewa na andi yako ama ango yako.
either waiwe ni anti kana waewa ni anko
Huyo mtu ni wa maana kwako.
mundu ucio ni wa vata thayuni waku
Ndiye naongea ndani yake, menda.
yani niyo ngwasya wa vata
Na kuna watu wengine baba anakujanga anaoccupy kila position. Anaoccupy position ya baba na anaoccupy ya menda.
na kwingi uka akosa mwano wa ithe na wa mundu ula ukuete
Unaelewa? Kuna mtu nachukuanga hapa, naingia katika sehemu ya kuwa baba wake wa kiroho na halafu naingia ya baba ya mwili.
nungwate
Mlele.
yani ve mundu ungi nosa vangalika ngatwika ithe wake wa mwii na ithe wake wa kiveva
Bwana Yesu asifiwe sana.
mwisi natawe
Kama huyu niliochukua zake zote mbili, sababu nilimchukua akiwa mtoto mdogo wa kushika mikono.
takwandikile na atwika ithe wakwa mwii na atwika ithe wakwa kiveva
Nikamwonyesha njia za kupitia,
ambo ni nzia sya kwisila
asikule mikuka.
ndikaye matu mbia mundu atembea au
Nikamwambia mtu utembea hivi. Nikamfundisha kuvaa nguo.
ambundisya kwikia
Nikamfundisha kuongea mbele ya watu.
ambundisya unena mbee wa andu
So ile ambayo angefundishwa na baba wake wa mwili,
kwa kila anibundiwe ni ithe wakwa mwii
ile tabia angefundishwa na baba yake, maana baba huyu hakukaa na baba yake, baba yake alikuwa Nairobi.
na nundu ndiayekala na ithe wakwa, ithe wakwa e town
Hizo tabia mimi ndio nilimfundisha.
mutwilo na abundiwe ni dad
Unaona sasa? Kwa hivyo mimi nimechukua ya baba wake wa mwili na wa kiroho.
nona ino akosa mwana wethe wakwa kiveva na akosa mwana wake ni wa
Kwa hivyo menda ni yule amekulea.
yani ulo kwete
Aidha ulilelewa na ango ama anti.
ila wewe ni anti kana wewe ni anko munenge ndaye mundu usu
Heshimu huyo mtu aliyekulelea.
ulo kwete
Bwana asifiwe. Kwa sababu mahali kuna kulea, kuna kujinyima.
mwisi natawe nundu wala vena kuewa vena kwivata sindu
The same case Sijui nyinyi mnaonanga vitu zikiwa rahisi aje.
Ndimanya mwona sindu si laisi ata.
Eh? Unajua kuna mtu hapa nikimpea 5,000 na yeye hawezi nipea, anaona ni kitu rahisi kumpea 5K.
Pave mundu onthonenga 5,000 lakini undanenga 5 yani ukesaithia muone ta kindu laisi.
Eh? Unafikiri kusimamisha mtu hivi
Kuungamia mundu ou
sio kitu rahisi, lakini nyinyi huwa mnafikiria rahisi.
ti kindu chako. Indi inyo mwona toa kawaida.
Bwana asifiwe.
Mwezi natayo.
Huyo mtu ambaye amekulea hivyo menda.
Mundu usu kwete
Hata mimi, unaona
nye nona nye pastor
mimi kutoka mwaka mmoja nizaliwe
nyikuma mwaka umwe nasiawa
mpaka miaka 17
ngina miaka 17
babangu hakuninunulia kiatu.
ithe wakwa ndandu ya kiatu.
Mi kiatu ya kwanza nilivaa ya babu yangu akiwa amekufa na 70 years.
Kiatu cha mbee cha pastor iki cha umae wake akwa
Akiwa na 70 years.
ena miongo monza.
Sasa hiyo kiatu niliweka manini hapa mbele.
Yikiatu chu eke matani pambe
Injae mguu.
nikana kusuenesa
Mimi hakuna siku hata moja babangu mzazi aliwahi ninunulia nguo nikaona hii nimenunuliwa na babangu,
nye vai muthenya nomwe ithe wakwa musyai wandu ya nguo ngasena uwanindadi
mpaka nikuwe mtu mkubwa.
ngina niane
Hiyo ni maisha yangu, si yako.
usini thayu wakwa ti waku.
Bwana asifiwe.
Mwisi natayo.
Lakini kuna watu wako hapa wengi nimenunulia nguo, nikalea, nikaonyesha njia, nika take position ile mzazi wake angetake.
Indi ve na andu aingi meva niwite ngua ngaea ngamaonie nzia yani ngosa kilio, yani ngosa kilio kila musi wake utaosa
Sawa?
sawa hii
Bwana asifiwe. Sijui kama hii neno inawaelea.
mwisi natayo. Ndimanya kana ndeto ini kumuma
Nuko manana mundu kethia hii. Nundu musei wake ndamweya ndamutaa yukosa mwana wa musei ukamba mutaa ukamweya na endo isio kayo yosa mwana wa pastor uisio ko pastor. Eh? Bwana asifiwe. Eh? Hata huyu mimi ndio nilimwambia aoe. Na mzazi ndio anaambianga kijana wake oa ama mama mwanake itundu kuye ndo twane. Mimi ndio niliambia huyu aoe. Hata juzi nimemwambia aoe tena. Nimempea ruhusa aoe juzi. Sababu si malaika na ndoa ni hapa. Aoe. Kama mtu alienda so what? So mtu akae bila bibi. Wale wasichana mko hapa na mnataka mzee, huyu ni mzee nimelea vizuri. Tuma application.
wa hapa baba bana baba bana
Pokea mzee. Chukua mzee, hakutakuwa na maswali. Pokea mzee. Hakutakuwa na maswali. Nimepatia kijanangu ruhusa.
ni munenge mwana umaluka
Sababu nitaochuvai sasa na nisimame katika nafasi ya baba. Wewe tumbili ni mchezo. Nisimame kama baba. Siwezi kubali kijana wangu akae bila bibi.
aungameteve titi kilangi mwana chawa kikale kitemuka
Si atafanya masturbation huku kama umbwa umbwa.
tangite
Na amezeeka. Umegonga miaka ngapi sasa?
neno to miaka tunini.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo mtu wa maana sana, mtu ambaye amekulea,
Ko mundu awata muno ni mundu lokwete ukubunditi
amekufundisha, nenda uko na tabia zake,
yani mulokwete wina mutwile wake
amekubeba,
akaukua
akakuvumilia saa zingine.
yani akakumiisya mabindangi
Sababu mtoto ni mtoto, saa zingine akilelewa anasusulia mtu,
nundu mwana ni nundu mabindangi ndaewa niuma ya musyai
anafanya vitu nyingi,
nakeka maundu maingi
anamkosea.
akamuvitisya
Kwa hivyo huyo mtu ni wa maana
ko mundu usu ni wavata
kwa maisha yako.
nthini wa thayu waku.
Naongea juu ya watu wangapi wa maana?
Ninene yulo andu mena mavata
Eh? Watu 6. Sawa. Bwana asifiwe.
mwinatayo.
Alifukuzwa kwao huku, akafukuzwa huko kwao.
Na nalungilwe kuya ko.
Akaniambia hakuna amani.
Mbia kwina Mungu.
Nikamkombolea nyumba hapa.
Na mukombo ya nyumba Ngamuvia kila mwezi.
Mimi namlipia kila mwezi. Nampea chakula.
Ngamunenga liu.
Nani baba anaweza fanya hivyo?
Ni ile wivoto na iko.
Huyu wacha huyu mwingine huyu.
Oh, wa kamera.
Anashika kamera hivi.
Oh, wa kamera.
Akateswa hapa akaniambia mimi huku sikai.
Mimi wa musindi kwikala.
Wewe umekula pesa ngapi zangu?
Wewe tembea chako siana.
Nairobi. Mara sijalipa nyumba.
Wewe Nairobi. Mara ndiye vite nyumba. Mara ndina abona.
Na kusukumia.
Kakwikisi.
Mara sina school fees. Sasa nataka kukuonyesha watu ambao important. Wewe nimeoccupy yako, nimeoccupy ya baba na nimeoccupy sasa yako ya father. Wewe nimeoccupy mbili.
Nosete kilio cha ithe waku wa veva.
Mimi ni menda na mimi ni lower.
Na ngose kilio chaku cha ithe waku wa mwĩĩ.
Nimeshika zote.
Ngwete syelĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwĩai nataĩwe.
Bwana asifiwe. Wale wazazi mnaachilianga mtoto tu, wewe unaachilia mtoto tu.
Ala malekasya kana Ndũkwatia mwana.
Haushikilii mtoto, umende mtoto. So huyo mtoto akienda kuanguka kwa mikono ya father mzuri, mtumishi wa Mungu,
Kana ũkayuvalũka kwa moko maseo methe wa veva.
Atamendwa. Na uelewe ya kwamba huyo mtoto, kile kitaingia ndani ya roho yake, atakuwa sana anavutwa
Kakasuviwa. Noimanya ati kana kau, kĩla ikalika nthĩnĩ wa ngoo yake, aketha ndakusw'a
na menda,
nola ũnamusuviie, na veva ũla nũndũ nĩwe wamusuviie Na nĩwe ũmũtw'ĩkĩthĩtye kĩndũ.
na roho ya menda, maana ni yeye aliyemtunza na ni yeye alimfanya kitu. Bwana asifiwe.
Yesu nataĩwe.
Kwa hivyo mtu aliyekulea ni wa maana sana katika maisha yako.
Kwa mũndũ ũla ũkũete nĩ wa vata thayũnĩ waku, Nthĩnĩ wa thayũ waku.
Sababu gani?
Kĩtumi nĩ kĩva?
Kuna wakati anajinyima vitu
Ve ĩvinda wĩvataa syĩndũ Nũndũ waku.
sababu yako. Tunaelewana?
Tũkwatĩanĩe.
Bwana apewe sifa.
Mwĩai anewe nguma.
Salimia mtu muulize, baba yako ni nani wa kiroho na menda wako ni nani? Muulize hivyo. Muulize hizo vitu mbili. Tuko mtu wa tatu
Muulize Twĩ mũndũ wa katatũ
ambaye ni important katika maisha yako.
Ũla nĩ wa vata thayũnĩ waku.
The gifted man. Mtu aliye na karama. The gifted man.
Mũndũ ũla wĩna mũthĩnzĩo
ni wa maana.
Nĩ wa vata.
Kama saa hii ni karama nafanyisha kazi hapa.
Tayu Nĩ mũthĩnzĩo nĩendee na ũthũkũmĩthya wĩa.
Wale watu wanaimbanga hapa wako gifted.
Andũ ala mainaa vaa Mena Mũthĩnzĩo.
Ni wa maana.
Nĩ ma vata.
Sababu Ibada haiwezi endelea bila kuimbwa.
Nũndũ ũthaithi ndũendee vate kwinwa.
Hawa watu wanacheza vyombo hapa wako gifted.
Andũ aa meũthaũka mĩio
Ni wa maana.
Nĩ ma vata.
Sababu hii injili haiwezi kaenda bila watu wanacheza vyombo.
Nũndũ vau ndũendee vate andũ meũthaũka mĩio.
Mtu ambaye ana talanta, ni ana gift ndani yake, ni wa maana kwako katika maisha yako.
Mũndũ ũla ena kĩnengo, ena kĩndũ nthĩnĩ wake, nĩ wa vata nthĩnĩ waku, Nthĩnĩ wa thayũ waku.
Bwana asifiwe.
Mwĩai nataĩwe.
Na ni lazima uelewe hao watu.
Na no nginya ũmanye andũ aa.
Mtu ambaye ako na talanta.
Mũndũ ũla ena mũthĩnzĩo.
Juzi, Niliombea mtoto juzi akitaka kukufa.
O mĩtũkĩ. Navoya kana o mĩtũkĩ kaenda ũkw'a.
Watu wanazaa mtoto anakufa, wanazaa anakufa.
Asyaa akw'a, asyaa akw'a.
Niliwaona hapa Sunday, wako na pesa mingi hata kuniliko.
Mwana wa chuma. Mena mbesa mbingĩ kũmbĩtũka.
Lakini mtoto anakufa.
Mwana ndakw'a.
Nikamuombea.
Namũvoyea.
Lizard ikatoka kwa tumbo.
Ĩng'ala yauma ĩvu.
So kwa sababu gani?
Kĩtumi nĩ kĩva?
I'm gifted.
Nĩna mũthĩnzĩo.
Kwa hivyo mtu aliye na karama
Mũndũ ũla ena mũthĩnzĩo nthĩnĩ wake nĩ wa vata thayũnĩ waku.
Na ukipata mtu hana karama, si utakufa?
Na wakwata mũndũ ũte na mũthĩnzĩo ndũthela.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unaingia kwa mashaka, huo mwenye hiyo karama, si unamhitaji?
Ĩla ũlika nthĩnĩ wa Nũmwendaa.
Eh? Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwĩai nataĩwe.
Huyo mtu aliye na karama ni wa maana kwa sababu kuna mahali utaingia.
Mũndũ ũsu wĩna mũthĩnzĩo
Unaweza tolewa na karama yake.
No umwe nĩ mũthĩnzĩo wake.
Lakini wewe huwezi jitoa.
Ĩndĩ we ndwĩsa ĩyumya.
Mtu aliye na karama ni wa maana kwa maisha yako.
Mũndũ ũla ena mũthĩnzĩo Nĩ wa vata thayũnĩ waku.
Na unafaa kumuongoza na kumpea heshima zake.
Na waĩle ũmũnenga ndaĩa Na kũmũkĩa na ndaĩa syake.
Maana hiyo karama
Nundu aya muthinzio usu wake niwo kautangia ila uketha thinani.
ndio itakuokoa wakati utakuwa kwa shida. Halo.
Hello.
Bwana apewe sifa.
Mwisi nane.
Tumefika watu wangapi sasa? Watu wangapi? Watatu. Tuko mtu wa nne, andika mtu wa nne katika maisha yako.
Ti mundu wa kana.
Burden carrier, mtu ambaye anakubebea mizigo yako.
Mundu lo kukwia mawito mako.
Burden carrier. Unajua kuna mtu anakubebeanga mizigo?
Niwizikana ve mundu kukwia mawito mako.
Eh? Wangapi mnaelewa? Kuna mtu anakubebeanga mizigo yako.
Umeana mukwati. Yani ukethia mundu okwie mathina mako.
Burden carrier.
Mathina mako.
Ukimweleza shida zako.
Wamwelesya mawonzu mako.
Si ulikuja hapa siku ingine haungejitengenezea bike.
Wagiwa muthenya ungi ndwai saubisya.
Nikachukua elfu zangu 3 nikakutengenezea. Nikakwambia wewe ukipata utaleta.
Nakwia wakwata ukaete.
Sasa huyo ni mtu anakubebea burden. Sasa huyo
Usu niwo ngunenea.
anakubebea mzigo.
Usu niwo ngunenea wa ukwia mathina mako.
Huyo ndio mtu naongea.
Siwe tunenea.
Mumeelewa sasa kile naongea? Mtu ambaye anakubebea burden anaitwa burden carrier.
Yani mundu la ukwia mathina mako
Anakusaidia kuomba.
akautetheesya kuvoya.
Yaani kila wakati anakutakia mema, anakubebea mzigo.
Yani kila ndi akakwendea mauseo akaukwia muio.
Unakuja hapa unaniambia basi nataka kuacha hii ndoa, nakwambia usiache.
Kwa basi ndo tia mutwano tuvoya naye kukusa.
Tutaomba kutatulia. Huyo ni burden carrier. Sababu si yangu iko na shida.
Nundu ti wakwa ina thina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwisi natawe.
Lakini mimi nakuhimiza
Indinye gutebya gukumisa ngakwikia bina sya kwikalia wiyosu.
na kupatia nguvu za kustahimili hiyo kazi. Mtu ambaye usisahau, mtu ambaye aliyekubebea shida zako,
Ndukalwe ni mundu waukwiye thina syaku.
mtu ambaye aliyebeba wakati ambao ulikuwa umepitia hali ngumu sana.
Ndukalwe ni mundu ila wesilite mavinda momu waukwiye.
Halo.
Hello.
Bwana asifiwe. Burden carrier, mtu anakubebea mizigo yako.
Yani mundu ula kukwia miyo mito yako.
Huyo mtu ni wa maana sana.
Mundu si wabata thayuni wako.
Mtu ambaye unamueleza anakusikiza, alafu anakuonyesha vile mtafanya.
Mundu ula umwelesya akakwithukisya naende ikonya undu waele kwika.
Burden carrier. Usiku halali, kila wakati apumziki, anakubebea shida zako, si zake, lakini zako anabeba, alafu anakuambia you will do this.
Utuku nde ukoma. Kila ivinda nde uthiomo. Aukwie thina syaku ti syake. Akakwia utaele kwika ono.
Bwana asifiwe.
Mwisi natawe.
Unajua burden carrier mundusu ona sindu thayuni waku uteiwika nutumawika. Nukwatia akakuonikale jina ikonya nzia wikata. Ila munda wokie wambia ndati nenda usoma nanye konisi nsomata mamunga ingwa silingi vai brother akwa wikindu na muiye tusangia vachumwa na kwa mboya syakwa ukaiyo vau na vala vangi ngautetheesya. Sasa unaona burden carrier na kwa muiyo usu wa kusoma tawao. Bwana Yesu asifiwe sana. For the sake ya maisha yake. Sasa anamaliza next year by the way. Na huyo ni Mungu tu. Ni God. Bwana Yesu asifiwe sana. So mundu no kwa muiyo waku na ikutetheesya ndo wikumila. Saa ingĩ ni asomi thina ti kusoma. Thina wasoma ni kuvindua kisomo kikatwika mbesa kana kikatwika wia. Awe mbaitũ akamba. Thina ti kusoma. Thina ikuvindua kisomo kikatwika mbesa kana kitwike wia. Sindu ciana kethia mundu umwe thina ti kusoma kuvindua kisomo kitwike wia kana kitwike mbesa. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hiyo ndiyo kitu ile ngumu kabisa.
Kiu nicho kila kivina muno.
Thina ti kwitha na experience ya undu. No withe na experience ino ketha utesi wikata na wiambia va kulia vitano ya angulilie yu na ini thio suka ndati nikata ambia mala nitangwendo isovia mala nitangwendo thi sijui na ku na mwia kwa ndeke ngaboye utuku usu Ngai yoka bani na mwia we Ngai ambiie ndabaya kivuli baya kwa wanzio na no vaulu maisha ni mako angulia ndati ata na mwia ndo vaulu na ndo mana hivyo no vaulu ndio kuonia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mbali ya mtu anakubebea mzigo. Shida no with na experience na ile makutethia kethia mundu. Umutavie no with na experience na ile kutethia. Andu ala me license cia ngali ku ni meana ata matatwa ngali. Eh? Ni mwingi biũ. Ona mundu ula wabundishe kutavanya kana ubundishe kwikondo. Mundu ucio ni important katika thayu waku. Utesi. Onena ubundishe kuua ngima, kukoloka ngima. Vai mundu utesi ukoloka ngima. Fao manaiyo ngamutuma mumugue ngima na ndituma omwe kwa omwe twambia kabila. Tuicio katuyukia muteti, tuicio katuyukia munda. Utheka ukegwa nthi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo huyo mtu ambaye alikubebea mzigo
Mundu okwiye miyo
ni wa maana sana kwako.
ni wa bata thayuni waku.
Kwa hivyo mtu aliyekubebea mzigo wakati ulikuwa na shida mpaka ukatokea katika maisha,
Mundu ula ukwiye mathina maku ila waĩ thinani nginya waumila, ndukaulwe ni mundu usu.
usisahau huyo mtu. Lakini nyinyi huwa mnasahau.
Indi inywe ni mulawa.
Wakati umebebewa mizigo mpaka unatokezea,
Ila wakuiwa muiyo nginya waumila, wang'aiye ndi ukolwa.
unasahau. Bwana asifiwe.
Mwisi natawe.
Shida ikiisha, unasahau.
Thina wathela, ukolwa.
Maana umebebewa mzigo huo na umetoka kwa hiyo hali.
Nundu wimukwie muio naye wauma nthini wa thina usu, naye ndi ndulwa.
Sasa una forget. Don't forget.
Ndukarete kulwa.
Mtu aliyekubebea mzigo ni wa maana.
Mundu ula ukwiye muio ni wa vata.
Bwana apewe sifa.
Mwisi nana ndai.
Chama ni kwamba unengoyana. Yesu anakuoye leo yewa na muno. Kila muthenya ngautumia mbeca 200 500. Kila muthenya na ukuia muio wi muwau. Utathi wiani kwa mbondi no yana. Ndio good. Kunia chama ni moko. Ndukola. Ciana ciakwa cionthe igekala mbatho wi va. Unaona huyu mbatha? Mbatha anakaanga hata yo ndatimwa. Ndiulwa vala wambumisie kosa maana asu atano kosa kakili kau. Yani ngetha ciana ciliu pa kanisani. Sithi vaasa muno. Mbatha ndola wa vala namumia. Tumetoka mbali sana. Hawasahauliki. Asahauliki. Siku yote anaimba wimbo yangu. Aimbia katiko nywe kwa ndo ni ka ndautavithie. Aimbia na no leo utaviethe lakini nye. Niwezi mimi ndiye baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimlea hapa nikisumbuka na yeye, babake alikuwa Nairobi ametulia huko. Na hatujui alikuwa ametulia wapi. Ndimo bushi bushi bane mwe aka kimwana kienda kwaka. Babake hakushughulika na hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini saa hii baba ako na nyumba nzuri. Ni mwanamke ana. Naye nimemuombea atapata tu. Ako na nyumba nzuri. Atapata mwanamke. Praise the name of the Lord. Membushi, na anatambua hiyo kitu sana.
No mana kindu chu.
Ukibebewa mzigo na mtu hivi, hata ukitokea, usisahau.
Wakuiwa muio ni mundu, ona waumila, ndukaulwe.
Bwana asifiwe. Unaweza kuwa una mind,
No withe ute utauswania,
lakini mtu aliyekusaidia ukabeba huo mzigo, Akabeba huo mzigo, ukakimbia ukaanguka kwake, akakuwekelea kwa mambenga hivi.
indi ula wautethie Akua mũio ũsu. Wasema wabaluka kula akwilila kituoni.
Usisahau
Ndukaulwe
watu wa maana sana kwa maisha yako.
andu mavata muno thayuni waku.
Au tumemaliza watu wangapi? Wanne. Ndio tumemaliza sasa. Tunaenda watano. Watu wa maana sana.
Andu mavata thayuni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa tano wa maana.
Mundu wa katano wabata.
Mtu wa tano wa maana anaitwa divine connector, mtu aliyekuunganisha mahali
Mundu wa katano wabata. Mundu ula ukwatanithisye vandu
ama mtu uliyemkanyanga ukaenda.
kana mundu ula wamukinyie
Unajua kuna kitu kinaitangwa connector.
nisive kindu kitawa kukwatanwa.
Eh? Connector, wacha nikuonyeshe connector ni nini. Nyinyi hamjui. Mimi najuana na huyu mdosi.
Iniseni na mundu ucio
Sasa naleta huyu kwa huyu mdosi aajiliwe.
na indi kimwana kiki yile wabe mundu ucio kiandikwe
Na mjulishana na mdosi.
ngamumananie na mundu ucio
Wao wajuani.
isene
Lakini mimi ndio nimemjulishana na mdosi.
indi tukamanyana through wano
Umeelewa hiyo? Sasa hii ndio inaitwa connection.
niwakwate kiu kicho kitawa kukwatanwa.
Divine connection.
Kukwatanwa.
Huyu ajuani na huyu.
Mwana kio ndesene na mundu ucio
Lakini mimi ndiye najuana na huyu mdosi.
indi pase ni wosene na mundu ucio.
Mdosi mwenye kitambi.
Mundu ucio mwenevu.
Mdosi mwenye mpaka kifua kiko na matiti.
Mundu ucio ngina kithuki na nundu na indi amukwatania kula kwi mundu ucio.
Yaani mimi ndiye namconnect kwa mdosi. Yaani mimi ndiyo divine connector.
Yani niwo mukwatania
Huyu amenikanyanga akaenda kwa huyu.
wangina athi wawe ungi.
Usisahau na huyo mtu ni wa maana sana.
Ndukaulwe ni mundu ucio ni wabata thayuni.
Mtu ambaye amekuunganisha, amekupatia njia, ni wa maana.
Mundu ula ukwatanithisye au akwonia nzia ni wabata.
Umeelewa sasa wakati tunaongea divine connection?
Ni wakwati.
Ha? Kama kuna mwingine hapa nataka kumpeleka ng'ambo next year.
Ve mundu wingo ndo twa mwingo mwaka ukire.
Sasa hiyo ndio inaitwa divine connection. Sasa mimi ndo nampeleka ng'ambo
Ninye ngumutwaa mwingo
akafanya kazi huko.
akatethi wiaku.
Akitaka kusahau aende asahau. It's okay.
Enda kulwa athi na ayulwa ni sawa.
It's okay. Sita warn. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ndio inaitwa divine connection.
Uniwo wita kukwatanwa.
Usisahau na mtu aliyekuunganisha
Ndukaulwe ni mundu wa ukwatanithisye pandu
mahali, aliyekufanyia njia.
ula wakwanisye nzia ndukaulwe na mundu ucio
Usisahau na huyo mtu alikupa njia na ukafanikiwa, either ukafail
hakwonia nzia na waila either waendea
ama ukakosa kuendelea.
kana waema kuendea.
Yoyote aliyekuonyesha njia, hata kama ni ya kufanya biashara, akakuambia weka hapa na akakuonyesha vile huo inafanywa
Mundu wonthe wakwanisye nzia onaketha no utandithya akwia ikiawa na akwonia undu waeleika nginya umila
mpaka ukafaulu, huyo amekufanyia, amekuunganisha, amekuconnect na hiyo kazi.
ucio kukwatanisha wiosi mukwatania
Connector, sikiza, connector akupeangi pesa,
mukwatania nda unengae mbesa
lakini anakuunganishanga na kile kinaweza kukupatia hizo pesa.
indi ukwatana cha kila kitonya kunenga i mbesa
Ni kama nikiwaombea hapa na wafanyianga connection kwa Mungu,
tayu namuboyea bani kitaitha namukwatania na Ngai
naye kuna connection ya mwanadamu
naende nawe na kukwatania kwa mundu akaukwatania
anakuconnect. Hiyo ni connection.
kukwatania
Connector atakupatia pesa, lakini atakupatia connection ya kupata pesa.
aya mukwatania noone indi no kukwatania na kukwatanua kwa kukwata mbesa
Umeelewa?
wakwatia.
Kwa hivyo mtu wa maana sana ni huyo anaunganisha
Kwa mundu aweta muno no kwatanithasya
watu wa maana katika maisha yako.
andu mavata nthini wa thayũ waku.
Tuko mtu wangapi? Tuko wangapi? Wa sita sasa. Mtu naye wa sita na kuanga ni huyu,
Mundu wa thanthatu nake niwo na ngina ethiwe
na ni lazima akuwe. Anaitangwa uncommon enemy. Ndiye alifanya huyu mtu ndiye alifanya Ndiye alifanya Penina aendelee, ndiye alifanya Ana aendelee na kuomba mpaka apate Penina. Uncommon enemy ni yule anakuwekanga uchungu ndio ufanye kitu fulani ama utoke mahali fulani.
Mundu lokwikia mawo wende na kindu kana ume bandu pana.
Brother zako wanakuongea vibaya, wanakuwa ni common enemy mpaka unasema kwa hii familia nitatafuta shamba yangu. Yaani wanakuweka ngea ya kutafuta shamba.
Amwana mwenu makatwika maitha ngina makakwikia ngea ya kwase nutha mabao kamande munda wako.
Sister zako wanakuwa adui
Amwitu wa mwenu makatwika maitha ngina wakekea kithito kukwata sindu syako.
mpaka unatia bidii upate vitu vyako ama upate kwako. Watu wengi waliolewa
Andu aingi matwaiwe
sababu ya ile pushi walikuwa wamewekwa huko nyuma.
nundu wa kusemba nukula masemba nitwe baetina
Ni uncommon enemy.
ni mumaitha wo.
Kama Yudasi angekuwa Yesu angesulubishwa.
Keka ya Yutasi nda keka Yutasi ndaibo Yesu ndetha ambwa.
Lakini Yudasi alikuwa akuwe uncommon enemy ya Yesu, ndiyo Yesu asulubishwe, ndiyo na sisi tupate wokovu.
Ya Yutasi ayethiwe ta mumaitha ni kaina Yesu asu asuwe na itu ni kana tutangiwe.
Kwa hivyo lazima tukuwe na uncommon enemy
No ngina tuketha na mumaitha na ndaka
na hatutamkosa, ndio afanye tufanye vitu vyetu na tujue kujitegemea.
yani tike maundu maitu na tumane kwitengemea.
Uncommon enemy anakaanga anakusengenya,
Yani mumaitha sasa akala usukite.
anakaanga anakuresist, anakuzuia.
Yani akekala usite.
Unaona kama singekuwa na uncommon enemy singenunua hizi vyombo zote mimi,
Keka ndiye na mumaitha nditha na wa miyo yonthe.
na nikiomba napewa.
Nitha ndipo yanga neo.
Lakini wakati nilifunguliwa vyombo kwa soko, nilipata push,
Kinila na nguo miyo soko. Na kuthukanwe.
nikapata mvuto
Na netha na kusembanwe wa kuwa miyo.
wa kununua vyombo. Bwana asifiwe.
Mwezi natawe.
Watu wengine mungekaa comfortable.
Andu ingi mwitha mwekaleta mwi yani ithugisi.
Sikiza, kama Yakobo angekimbizwa
Keka Yakobo ndasembanwe ni Esau ndetha uma kwo.
na Esau, angetoka kwao. Mnanielewa?
Mungu ati keka ndasembanwe ethe kaleku.
Kama angekimbizwa angekaa huko. Kwa hivyo saa zingine utakuwa na maadui
Kwa mabindangu ketha maitha mamusi
wa familia wakukimbize.
mausembani
Uncommon enemy anapelekanga mtu mahali pake kwa position yake.
mumaitha amutwaa bandu pake bula kilioni chake.
Ndonewa nona mumaithosu ausukuma authi vandu vaku ekangu keka ndiasembanwa ni uncommon enemy umuthi nye naka masinga. Lakini mandu aithisie na mea we nye yuko kwenu ndienda kitheka ona mwikamba yechotiwa na etha Ngai ndakanecho nikala ndundu nginya nikwiyeva ona nakwa ndigetwa kuu kwenu nitwawa kwa kanzu. Nono nasembaniwe ni uncommon enemy na asia ndikwenda kelele, mi sitaki kelele. Bwana asifiwe. Nye nakolete kitheka cha musyi ona ndatwanite ona mamwethie ngwikala soko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hao ni lazima wakue.
Andu acio no nginya methiwe
Wale watu ambao uko na adui hapo nyumbani,
mumaitha wakula musi
hao maadui, mabrother, masista, watakuweka ngea
amaitha acio amwitu amwenyu ana amwenyu makwikia ngea
ndio uende kwa position yako.
nikanothi kilioni chake.
Kama Ana angewekwa ngea na Penina,
Kekana ndasembanwe ni Penina
angetafuta Mungu ampatie Samueli,
ndetha manda Ngai amunenge Samueli
lakini alitafuta Mungu kwa sababu aliwekwa ngea.
ni amandie Ngai nundu wasukumiwe.
Wengine hapa mtawekwa ngea, utafute Mungu mpaka akubariki, hiyo aibu iishe.
Wengi wamekiwa ngea umanthe Ngai ni kana kwathime nthoni isu ithele.
Watakuweka ngea, wakuweke masikini ya mwisho, ndio utie bidii upate vitu vyako.
Magawikia ngea makwikio chawa muthia ni kana wike bitii kwana sindu syaku.
Watakuweka ngea, wakuite mtu ana kuku, ndio utie bidii kulisha kuku mpaka na ng'ombe.
Magawikia ngea ni kana wike bitii kwithia nguku ngina ng'ombe
Sijae huko mpaka uambiwe ni za majini.
ngina ng'ombe yekwiwa ni sya maimu.
Halo,
Hello.
unaona kama singewekwa ngea
Una gandi yake wangea
na mabaza na marafiki,
Ne mapasta na nyanya.
Singejenga nyumba kubwa mimi. Ya nini?
Nditha naaka nyumba nene yake.
Mimi ningejenga rumu mbili na hizo pesa zingine nikule mdogo mdogo.
Ndanake lumwile na mbesa isu ingi ndisaombola.
Lakini waliniweka ngea nikakasirika.
Mambikiingia na thata.
Nikasema na mimi nitajenga Babiloni.
Na kwa nasi ni akambabila.
Hamjui.
Mwisi.
Nitajenga kitu mpaka hata nyinyi mkiona mnasikia hivyo.
Ningwaka ki. Gineni na mamina mukewa u.
Nikajenga.
Naka.
Wengine wanakuweka ngea ndio utafute Mungu, Mungu aonekane kwako.
Ngai andu aingi mekwikiengea. Nikano manthe Ngai. Ngai oneke kwaku.
Salimia mtu mwambie, wengine wanakuweka hiyo ngea ndio uoneshane Mungu. Uoneshane Mungu.
Wonanie Ngai.
Ndio utafute Mungu, ndio ulilie Mungu.
Nikana umanthe Ngai. Kana uiye Ngai.
And common enemy huwa wanafanya mtu asikae comfortable.
Yani mumaitha atumithasya mundu ekala ate mwianie.
Yes. Uone mwana omwe wa mana kisungu muno. Yaani withie wina wo wina kitai changa ina ungari makona makebu wina kitai changa ya kwathime. Yaani we indi babe anumali kwa kitai chono me ubuthwa. Ukalika kitai ukethia wiasia mwa kakwata mpesa ni kondu makamana. Wali kwa kitai chu ni wa munda wakwa ngatiyo wo matinda mai mai ngathia naguo. Ai, my friend, kwito nduithia nguku nundu ve brother, ve brother ungi, ve brother ungi kwetu wesilisha kuku nundu sasa onthe mwitiria chao kinene cha nguku kou ukauma buwe na pressure ciaku kasema kenyewa chakwa nye. Mwana cionthe cia waji mwana inengete nini next year, mpaka next year December, by the way, ndiketha na imwana ba ngetha na andu mena ibeti ulota ketha kibeti ngetha na kuiye kanisa kano nenganite woni ndio maana huyu nimpatia kuoa anengi na mae kaba itio mabuku tukatinde ama eti maingi. Na I'm very serious with this. Ngakuwa ndo kanisa na ndiambe yobo ya Levi imwana si Alevi itangiwe sio ketha ngai ana mweti aya mwengwete aya me unyoki vai watu wataoa no lote na mbuinga monenga. God has blessed me. Etha kiloko manacho kikwia nye ndatwaiwa mbui kwitu ndithi nditwawa ukombone ibituka ciana wona ciabituka icu menda ukuvena. Bwana Yesu asifiwe sana. And I'm very serious with that. Wewe tangu nenga nginende umandi. Sawa.
Miaka otile.
Sawa. Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. This is a serious matter.
Amen.
Hii ni jambo la serious sana.
Unundu wa serious.
Unajua mtu anaambiangwa utazeeka, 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 anadharau.
Mundu ewa nukukua nukukua indi itinako kaithie wakuie.
Baadaye anakuja kupata amezeeka. Bwana asifiwe. Bila yeye kujua.
Inatayo. We mwene ateumana.
Kwa hivyo hawa wanasukumanga mtu au maadui
Maitha matindika mundu.
mpaka unaenda kwa position yako.
Ngino kathi kilioni chako.
Kwa hivyo kama Yesu angepata Yudasi,
Kwa kai Yesu Yutasi ndaibo.
angesulubishwa na sisi hatungepata wokovu.
Ndetha amu. Na itu ndithe twakwata utangiwe.
Adui wengine kwa maisha yako
Mumaitho ngithaini waku.
ni wakusukume
Niwa utindike uthi nthini wa kilio chako.
uende kwa position yako, wakusukume Mungu akubariki, wakusukume uinuke, wakusukume upate nyumba,
Mautindike Ngai akwathime. Mautindike ukile. Mautindike ukwate nyumba.
wakusukume usome.
Mautindike usome.
Mimi venye tulikuwa tunatukanwa kwetu, nilikuwa natupa mkono sana, hata kama sikuwa naona wale wengine, nilikuwa natupa mkono sana nipate pesa peke yangu niheshimishe mboma yetu.
Nyundu twaumanga wa kwitu neekitie bitii muno ni kana nitethie andu ma kwitu na ketha pai umwe weekasite neekasite muno.
Ninyamazishe wale walikuwa wanatutukana.
Nivindithie ala matumanga.
Bwana akusaidie unyamazishe wale wanatukana kwenu.
Ngai na ũteithio ũvindithie.
Bwana akusaidie unyamazishe hao maadui wanakuongea kila siku.
Ngai na ũvindithie mumaitha ũcio nena kilende.
Bwana akusaidie uwanyamazishe.
Ngai na ũteithio mavindithie.
Nakuambia Bwana akusaidie uwanyamazishe kabisa.
Niasio Ngai na ũteithio mavindithie.
Hata wale wanasemanga auoi, Bwana akusaidie uoe wanyamaze katika jina la Yesu Kristo.
Umavindithie biũ. Ona ala masendo twana. Ngai na ũteithio twane mavindithie. Ĩsyĩtwa ya Yesu.
Ninakuombea kwa Mungu, utanyamazisha adui zako.
Navoya kwa Ngai. Ũkavindithie mumaitha waku.
Penina, Ana alinyamazisha Penina.
Ana avindithie Penina.
Penina hakuongea tena.
Penina ndanena ingi.
Vile Penina alisukuma Ana, Biblia inasema Ana akamwomba Mungu akiwa na moyo wa uchungu, naye Mungu akamjalia haja ya moyo wake, akampatia mtoto anaitwa Samueli.
Undu Penina wasukumiana. Biblia yasiana mvoya Ngai. Ena wo wanko. Nake Ngai yewe kĩo kya ngoo yake.
Yule Penina akanyamaza.
Amtia kana keta Samueli. Penina nake avindya.
Huyo adui anayekusukuma pamoja na kukuchekelea, ni maombi yangu kwa ibada hii, Bwana akusaidie huyo adui akanyamaze.
Mumaitha ũcio kusukuma. Pamwe na ukuthekea. Nimbo yako thethino. Mwiye ina ũteithie mumaitha akavindye.
Bwana akusaidie huyo adui akanyamaze.
Mwiye ina ũteithie mumaitha akavindye.
Huyo mtoto wako akasome, huyo adui anyamaze.
Mwana waku akasome mwana mumaitha akavindye.
Huyo mtoto akafanikiwa, huyo adui anyamaze.
Kana gakaile mumaitha akavindye.
Hausikii vile ninavyosema?
No kwiwa no ngwasya.
Wako nyuma yako wanakusukuma, lakini ninakuambia ya kwamba Bwana akusaidie wanyamaze.
Nyumba yaku imasukumite. Indi kwia ati Mwiye ina ũteithie mavindye.
Kama ni nyumba, jenga nyumba wanyamaze.
Kethe ni nyumba ka mavindye onthe.
Eka ngũtavye, nye naumĩlaa kwitũ ngathekewa, na nĩthekewa na mwaitũ na brother syakwa. Na kĩla kyanoneka na ngalĩ yakwa yaumĩle kyongo, makasisi makasyola mwaki wa ngolova ũtakawa akaya nzeve ti syũkĩte. Ngaianza maintheka. Ĩndĩ ĩla nesie ũmandanya kĩndũ, mesie ta na mũkutano, maasya kwa tũchunguse nesa nĩw'o kana ve tũlimũ twĩvo. Ngai ekũathima metane mũkutano.
Amen.
Ndiasya Ngai ekũathima metane mũkutano, makachunguza methie vai kĩndũ. Yehova Ngai akakũkĩlya biũ. Ngai akaunenga business with vai mundu mukuna na competition. Onthe masi kwa chunguza i mundu no ithe na tumiti twake. Machunguze methie ti tumiti no Yehova. Wakute si ndawa ni Mungu. Wakute si mapepo ni Mungu.
Mithiti maimuni Ngai.
Katika jina la Yesu Kristo.
Isitwa na Yesu Kristo.
I hear God is coming to bless you.
Ningwiwa Ngai ogito kwathi.
Nasikia Mungu akija kukubariki katika jina la Yesu Kristo.
Ningwiwa Ngai ogito kwathi. Isitwa na Yesu.
Hao watu sita ni wa maana sana.
Ndwala tu ni mabata muno.
Na usije wasahau.
Na ndukaulwe mimo.
Unaweza sahau na injili yote niliyokuhubiria,
No ulo nubo uwendele na utabisie.
lakini usisahau na watu sita
Indi ndukaulwe na ndwala ndatu.
kwa maisha. Maana ukiwasahau kwisha,
Nundu wona wolo ni wathela.
utaisha.
Ukathela.
Simama na miguu yako.
Ngamana mama.
Jesus, remember me wherever you are. Jesus, remember me wherever you are.
Wherever you are,
Jesus, remember me wherever you are.
wherever,
Jesus, remember me wherever you are. Remember me wherever you are. Jesus, remember me wherever you are. Jesus, remember me wherever you are. Remember me wherever you are. Jesus, remember me wherever you are. Jesus, remember me Wherever you are, remember me. Wherever you are, remember me.
Wherever you are, wherever you are,
Jesus, remember me. Wherever you are, Jesus, remember.
wherever you are.
Inua mikono yako, mwambie Bwana akukumbuke.
Kile moko maku ĩa Ngai no ũlilikane.
Mwambie Bwana akukumbuke katika maisha yako.
Ĩa Ngai no ũlilikane thĩinĩ wa thayũ.
Inua sauti kubwa.
Ũkĩlya wasya mũnene.
Mwambie Bwana nikumbuke.
Ĩa Ngai ndilikane.
Mwambie Bwana kumbuka maisha yangu.
Ĩa Ngai ndilikane thayũ.
Mwambie Bwana kumbuka moyo wangu.
Ĩa Ngai ndilikane ngoo yakwa.
Mwambie Bwana simama nami.
Ĩa Ngai ũngama nakwa.
Mwambie Bwana simama na maisha yangu.
Ĩa Mwĩai ũngama nakwa.
Mwambie Bwana simama nami.
Mũtavye aũngame nakwa.
Yale yote nina vita.
Onthe ala nĩsilĩte.
Simama na mimi Bwana Yesu.
Ũngama nakwa Mwĩai.
Mwambie Bwana, inua sauti yako.
Ĩa ũkĩlya wasya waku.
Inua sauti yako.
Ũkĩlya wasya waku.
Just worship the Lord.
Thaitha Mwĩai.
Inua sauti yako.
Ũkĩlya wasya waku.
Inulia Bwana sauti yako.
Ũkĩlĩlya Mwĩai wasya.
Mwambie Bwana nikumbuke.
Ĩa Ngai ndilikane.
Mwambie Bwana nikumbuke.